Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii neno la Mungu linazungumza nasi kuhusu gharama ya ufuasi. Kuwa mfuasi wa Kristo kuna gharama yake, na gharama hiyo ni msalaba. Ni hayo tunasikia katika Injili ambapo Kristo mwenyewe anasema, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mfuasi wangu. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tuweze kupitia na kupokea ujumbe huu wa neno la Mungu kwa Dominika hii. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kwa kuyapitia kwa kifupi masomo yote matatu na kuufafanua ujumbe wake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ni sehemu ya sala ambayo Mfalme Sulemani alimtolea Mwenyezi Mungu akiomba paji la hekima. Tunalifahamu simulizi la Biblia ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia Sulemani aombe anachotaka naye angemjalia. Yeye akaomba hekima. Hekima hii Sulemani aliiomba katika sala, sala ambayo inaelezewa katika sura nzima ya 9 ya kitabu cha Hekima. Katika sala hiyo Sulemani alianza kwanza kwa kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu. Akaendelea kulinganisha udogo wake na kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia ya kuliongoza taifa zima la Israeli. Na hatimaye sasa akaja kueleza kuwa mwanadamu hawezi kuyapambanua wala kuyaelewa vema mambo yaliyo duniani na yaliyo mbinguni bila kuwa na hekima itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa somo letu la leo linatoka katika sehemu hii ya mwisho ya sala ya Mfalme Sulemani, sehemu ambayo inamuonesha mwanadamu akipwaya katika kuyakabili mambo pale asipokuwa na hekima itokayo juu, hekima itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Somo la pili tunalisoma kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni. Paulo anamwandikia Filemoni kuhusu Onesimo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Filemoni. Onesimo huyu alipotoka kwa Filemoni alikutana na Paulo, akabatizwa na akawa Mkristo. Sasa Paulo anamrudisha Onesimo kwa Filemoni akiambatana na hii barua. Ni nini ujumbe wa Paulo kwa Filemoni katika barua hii? Paulo anatambua kwamba zilikuwepo sheria na taratibu za kawaida kabisa katika jamii, sheria ambazo zilikuwa zinaongoza mahusiano kati ya mtu na mfanyakazi wake, kati ya mtu na mtumishi wake. Sasa Paulo anamuomba Filemoni atambue kwamba imani yake ya Kikristo inamtaka yeye aende mbele zaidi. Wema ambao Filemoni alapaswa kumtendea Onesimo kama mtumishi wake usibaki kuwa ni ule wema wa kawaida uliopo kwenye kanuni na sheria, bali yeye kama Mkristo aende mbele zaidi, atende wema zaidi. Na hili Paulo analisema waziwazi kuwa hamlazimishi Filemoni kwa sababu hataki wema huo uwe ni kama kitu cha lazima. Yeye anataka Filemoni aitende wema huo kwa hiari yake. Kwetu sisi leo, barua hii ya Paulo kwa Filemoni inatualika tutambue dhamana ambayo Ukristo wetu unatupatia. Ni dhamana ya kutokubaki katika mstari wa ukawaida. Ni dhamana ambayo inatuhitaji twende mbele zaidi. Ni fundisho linaloakisi maneno ya Yesu Kristo mwenyewe pale ambapo alisema, haki yenu isipozidi ile haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Katika mwendelezo wa dhana hii kuhusu dhamana ya Ukristo wetu, somo la Injili linazungumzia dhamana hiyo kama gharama ya kuwa Mkristo, gharama ya kumfuasa Kristo. Gharama hiyo ni mtu kuwa tayari kuubeba msalaba wake na kushika njia nyuma ya Kristo. Sasa haya si maneno mepesi. Katika wakati huo wa Yesu, maneno haya kubeba msalaba yalikuwa ni sawa na kumaanisha hukumu ya kifo. Waliobebeshwa msalaba walikuwa ni wale waliohukumiwa kifo. Kumbe kuwa Mkristo, Yesu anakufananisha na kukabiliana na adhabu ya kifo. Kwa maneno haya, Injili ya leo inatuonyesha kuwa Ukristo sio lelemama. Kumfuasa Kristo sio jambo jepesi, linahitaji mtu ajitoe kabisa na ajikite kisawasawa katika imani. Vinginevyo atayumba na atayumba sana. Na ili kujikita katika imani, Mkristo anaalikwa kumtanguliza mbele Kristo na kumpa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yake. Ni hiki anachomaanisha Yesu anaposema yeye asiyemchukia baba na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake na hata nafsi yake mwenyewe hawezi kuwa mfuasi wangu. Yesu hafundishi chuki wala migawanyiko katika familia. Hiyo ni kazi ya yule mwovu. Yeye anaalika kumtanguliza yeye kwanza, kumpenda yeye kwanza na kutafuta kumpendeza yeye kwanza kabla ya nafsi zetu, kabla ya watu walio karibu nasi na kabla ya vitu vinavyotuzunguka.
Naliomba nikapewa ufahamu, nalikuita Mungu nikajiwa na roho ya hekima. Nalichagua kuliko viti vya enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa kitu chochote ikilinganishwa nayo, haina thamani, itahesabika kama udongo.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeelewa na mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya mwanadamu yanawoga na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha kidunia huzilemea akili zilizosongwa na masumbufu. Kwa shida tu twayapambanua yaliyoko duniani, na yaliyo karibu nasi ni kazi ya kuyaona, lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyavumbua mashauri yako, isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu? Ndivyo mienendo yao wakaao duniani ilivyosafishwa, na wanadamu walivyofundishwa ya kupendezayo, hata na kwa hekima wao wenyewe waliponywa. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Makutano wengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, yeye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake, waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Ndugu Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyapokea masomo ya Dominika hii ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, tunachota nini cha kutusindikiza katika tafakari ya juma hili? Binafsi nawaalika turudi katika lile neno la Yesu, neno la mtu kubeba msalaba wake na kumfuasa. Kristo ameukomboa ulimwengu kwa njia ya msalaba, na kwa jinsi hiyo ametufundisha na kutuonesha kuwa njia ya msalaba ndiyo njia ya wokovu. Hakuna njia nyingine mbadala wala hakuna njia nyingine ya mkato. Kwa sababu hiyo, Yesu mwenyewe amempa kila mmoja wetu njia yake ya msalaba, ili kwa njia hiyo aweze kuifuata na kuipata njia ya wokovu. Neno hili la Yesu siku ya leo ni neno basi linalokuja kutuimarisha na kututia nguvu ili tuendelee kuibeba kwa furaha na matumaini misalaba yetu tukimfuasa Kristo. Kishawishi kikubwa ni cha kuutupa msalaba au kubadili njia. Kishawishi ni kikubwa cha kutamani misalaba ya wengine tukidhani misalaba hiyo ni miepesi kuliko ya kwetu, na kishawishi ni kikubwa cha kukata tamaa tukidhani ni sisi tu tulio na misalaba ili hali wengine wakiwa na ahueni. Hekima ile ambayo Mfalme Sulemani aliiomba ndiye Roho Mtakatifu anayekuja kutuangaza ili tuyatambue na kuyazingatia yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na ni Roho huyo huyo anayekuja kututia nguvu katika safari yetu ngumu ya njia ya msalaba. Tuiombe basi hekima hiyo ya kimungu ili maisha yetu yasiongozwe na utashi wa kibinadamu peke yake, bali yaongozwe na Roho wake Mtakatifu. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Ingawaje ni mbali sana, mbinguni kwenye makao mazuri, lakini tunapatamani Tutafika na tutaishi milele. Ina milima na mabonde, njia inayoelekea huko, lakini tunajitahidi. Hatusitishi, hatukati tamaa, haya haya, kanyaga, tunasonga, hatulali, tunakwenda, tunasonga, hatulali, pole pole, tunasonga, hatulali, taratibu, tunasonga, hatulali, tunakanyaga, tunasonga, hatulali, tunakwenda, tunasonga, hatulali, pole pole, tunasonga, hatulali, taratibu, tunasonga, hatulali.